Ya ndoto ambayo haijatimia, anamwambia Isaka, tazama nimepewa kila kitu na Bwana, huyu ndiye awe Mungu wako, nami ninakubariki kwa jina la Yesu, nami ninakubariki. Anambariki aendelee kuongezeka. Kwa nini? Hana kazi ya kumwachia iliyosalia zaidi ya kuendelea kumtumikia Mungu anayemjua. Namjua mtu mmoja kwenye Biblia ambaye alitamani kufika kule alikotaka kufika, lakini kuna wakati ambapo unajua watu wanafikiri ya kwamba mikono ya Daudi ilipigana vita sana, ndio maana damu yake, mikono yake ilijaa damu. Mwambie jirani yake sio hivyo. Ngeuke jirani yako mwambie sio hivyo. Hivi unafikiri ni damu ya vitani ndio ilimfanya Mungu amnyime kujenga ile hekalu? Unaweza kufikiria ni hivyo? Eh? Wangapi wanafikiri ni hivyo? Haikuwa damu ya namna hiyo, ilikuwa ni damu ya mtu mmoja asiye na hatia aliyekuwa anaitwa Uria. Yule Uria, Daudi alimwambia apelekwe mbele ya vita ili amchukue mke wake. Mungu akasema, huyu aliyemwaga damu ili achukue mwanamke kamwe hawezi kunijengea hekalu. Akamwambia mikono yako imejaa damu za kila namna, zisizo na hatia na zenye hatia. Ndio shida yake tu. Haleluya. Kwa hiyo ndoto yake moja ya kumjengea Mungu hekalu ikapotea kwa sababu ya matendo yake.